Mashabiki wengi wa Harmonize baada ya kuachiwa ngoma ya Beautiful wamekuwa na hamu ya kutosha sana kusikiliza nini ambacho Harmonize anaenda kukifanya siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2026. Sasa album ambayo ina jina la 31, ukiangalia namna ambavyo Harmonize amekuja na ubunifu na creativity ya hali ya juu sana, investment ya kutosha ambayo imeanzia kwenye audio mpaka kwenye video. Sasa watu wanajiuliza kwamba Harmonize ataizindulia wapi hii albamu yake ambayo anaenda kuilaunch tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2026. Sasa ukiangalia namna ambavyo kuna watu wanasuggest na kutoa maoni yao, wengi wakasema kwamba Harmonize kama ana uwezo wa kukodi private jet ambayo itakuwa na ukubwa, basi itakuwa ni vyema akaonyesha ukubwa wake na kudhihirisha kwamba ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo vina thamani na vinaendana pia na brand yake. Na issue ya kuzindua albamu yake kwenye jeti, nafikiri kwa upande wa msanii kutokea Tanzania haitakuwa yeye ndo wa kwanza, japo kuna wale wanaolaumu na kusema kwamba kwenye hiyo ndege ambayo Harmonize ataikodi kuna wale ambao ni mashabiki zake na wanaotamani kusikia the flavor, na hiyo siku awepo kwenye uzinduzi itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo naona kama hili jambo na hili swala bado pia lina ukakasi, kwa hiyo liko 50 kwa 50. Kuna uwezekano wa Harmonize akazindua kweli kwenye hii ndege ambayo ataikodi, ndege binafsi, lakini pia kuna uwezekano pia wa kuangalia ukumbi ambao utakuwa ni special na hata mashabiki wale ambao wanahitaji pia kwenda kuchangia chochote kitu, hata kama kutakuwa na kiingilio, lakini mashabiki wanaompenda Harmonize wako tayari kwenda kuangalia namna ambavyo Harmonize anaenda kufanya na ule ukubwa ambao anaenda kuonyesha kupitia hii albamu yake ambayo ameshatangaza tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2026. Basi kila kitu kitakuwa revealed out na Watanzania wataona the flavor na sound ambayo Harmonize anaenda kuitengeneza na kuionyesha pia dunia kwamba Tanzania na muziki wa bongo unaweza ukaenda kimataifa. Sasa kiu ya mashabiki wengi ni kuona Harmonize, je, atakuwa amewashirikisha wasanii wangapi kutokea Nigeria ama Marekani, kwa kuwa soko kubwa la kimataifa la muziki limeshikiliwa na nchini Marekani lakini pia na Nigeria. Kwa hiyo tuone nini ambacho Harmonize anaenda kukifanya, kama kutakuwa na uwezekano wa kuwapata watu ambao amefanya nao kolabo. Je, ni msanii gani ambaye Harmonize unatamani kumuona kwenye albamu yake ambayo anailaunch hivi karibuni? So cha msingi wadau wangu, tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.